Ikiwa ni miaka 13 tangu kuidhinishwa kwa katiba ya sasa, kundi la baadhi ya Wakenya na wataalamu wakiongozwa na wakili wa kikatiba Profesa Patrick Lumumba wanapendekeza marekebisho kupitia ridhaa ya wapiga kura.
Na kundi hili sasa likipendekeza mabadiliko kwenye vipengee vya uongozi, uwakilishi, ugatuzi na hata tume ya uchaguzi nchini.
To all of us as the fanfare is being played.
Miaka 13 tangu kuidhinishwa kwa katiba ya sasa mwaka 2010, Profesa Lumumba ameongoza kundi la Wakenya wanaotaka mageuzi kwenye vipengee wanavyosema vinahitaji kuoanishwa na hali ya sasa. Kundi hili linalojumuisha wasomi kadhaa linasema kuwa baadhi ya vipengee vinahitaji kupigwa msasa ili kuimarisha umuhimu zaidi wa katiba. Miongoni mwao ni mfumo wa bunge, serikali, ugatuzi, tume za kikatiba na Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Our hand is to come out as we have to tell Kenyans that we are telling you that there is a time and that there is an opportunity to re-examine the Constitution.
Na japo wanakiri juhudi zilizofanywa na baadhi ya makundi kama vile jaribio la kampeni ya Okoa iliyoanzishwa na muungano wa CORD mwaka 2016, Punguza Mzigo ya Third Way Alliance na mswada wa kubadili katiba mwaka 2020 ni za kutia moyo. Juhudi hizi, wanakiri, zinastahiki kuendelezwa.
The popular initiative requires that you present a bill which will go through the processes prescribed by law. And I can tell you that we have a calendar of events. We will have a date for the launch of signature collection. We'll move around the country and collect signatures.
It is only in order, it is normal that constitutions are relooked into 10 years after. We have been grappling, leaders have been talking about it. The issue has been who's going to bell the cat. And we are here on behalf of Kenyans to give it the oomph that is definitely needed to take us forth.
Endapo juhudi hizi za punde zitaendelezwa, hii itakuwa mara ya 4 kwa majaribio ya katiba katika muda wa miaka 13.
Asanteni sana.